Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuzungumzie investment ambayo umeifanya Perfect kwa ujumla. Wewe ni mshikaji wake wa karibu sana na vitu kama hivyo. Umeonaje investment ambayo umeifanya Perfect kwa hapa?
Ni nzuri na ni kubwa kwa kijana kama yeye. Kwa hiyo kitu kikubwa nampongeza tu na kumwambia yani asonge, akazane, akaze yani ili izidi kuwa kubwa zaidi ya hii. Afungue na branch nyingi nyingi, yani kama ameanza hapa basi atafungua na nyingine na nyingine. Yeah.
Okay, Wolper ni mmoja wa dada ambao walitoka kwenye Bongo Movie wakaja kwenye cherehani na kushona. Tumeona pia Perfect anavaa overall, anaosha magari hapa. Wewe pia unakaa kwenye cherehani unashona kama kawaida. Kuna vijana ambao wamekaa mtaani wanasema kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani na mimi watu watanionaje? Una nini cha kuambia?
Mimi sina cha kuambia. Mimi naonea huruma tu na naonea huruma wazazi wao zaidi, wao siwaonee huruma. Wao naonea huruma wazazi wao kwa sababu mimi nafikiri mzazi anapomkuza mwanae anaamini kwamba atakuja kula matunda. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo mimi naonea huruma wazazi wao zaidi na niwaombe wale wazazi wazidi kuwaombea watoto wao, na sisi tu kama wasanii au kama wapiganaji, kwa sababu sio kwamba ni msanii kila msanii ni mpiganaji, you know. Kuna wengine pia hivyo hivyo wamekuwa wasanii kibahati mbaya, umenielewa, au hivyo kimungu mungu, lakini hawapendi kazi. Kwa hiyo nafikiri sisi wapiganaji ni zaidi ya kuendelea kusema kama vile tunavyozunguka amka kijana. Nafikiri tutaendelea kuwahamasisha na kuwaambia kwamba kazi ndo kila kitu. Hela yako ndo kila kitu. Sio ufikiri kwamba yani babako ana hela au bwanako ana hela au boyfriend wako ana hela ukasema kwamba ni za kwako. Mimi siamini hela ya mtu, mimi naamini sana hela yangu. Kwa hiyo mimi siku zote ninapopata nafasi naendelea kuwaambia kwamba wafanye kazi kwa bidii, watafute hela yao na wasidharau kazi. Mimi ni superstar mkubwa sana, sawa? Movie star. Ningeweza kufanya chochote, nasema naenda zangu kuishi sijui wapi, nikae tu, umeelewa? Lakini kwa nini nimekuwa fundi cherehani? Umeona? Kwa nini sidharau? Yani kwa nini sidharau kazi? Umeona? Fundi cherehani hamna, sijawahi kuona eti kwamba mtu anasifia sijui fundi cherehani bwana yule, zaidi kwamba yani mtoto akimaliza form 6 sijui akimaliza chuo kwambia kazi ya ziada labda aende akasomee cherehani, hata kushangaa mama hao, yani kwa nini anaongea Vingereza vyake huko, ukimwambia vitu vya cherehani hakuelewi. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, ninachowasia ni kwamba wasidharau kazi. Yani kazi ni kazi. Mimi naheshimu sana cherehani zangu. Kwa sababu unajua unaongea labda fundi cherehani, unajua tu labda fundi cherehani ile unanunua kicherehani cha 500,000, unakaa nini, lakini wakijua mimi labda Wolper nakalia cherehani ya milioni 5, labda ndio wataheshimu kwa sababu cherehani zina stage. Umeelewa? Yani zina stage. Kila cherehani na bei yake. Kwa hiyo akiangalia da Wolper na cherehani 5, afu cherehani moja milioni 7, cherehani moja milioni 5, nyingine milioni 1, nyingine milioni 2.5. Kwa hiyo naona okay, kumbe na hii kazi ya kuheshimu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwamba yani waheshimu tu kazi yani. Yani kazi yoyote ambayo inaweza kukuweka wewe mjini, kukulisha ni kazi. Umeona? Kama huyu hii car wash sasa hivi yeye yuko anaosha nini na nini. Na mimi ninavyomjua Mchaga huyu anaweza kuwa akimaliza tu kazi anakuja anaosha, yani fresh, hana noma. Umenielewa? Yani nafikiri watu wanatakiwa wawe na hiyo spirit, attitude ya kufanya yani kazi, yani kazi yako ambayo unaona kabisa kwamba hii ni kazi ambayo inakuweka mjini, inakuingizia hela, inasonga maisha yako, basi usidharau au usione kwamba ni mtu fulani anaweza kaiongelea hii kazi hivi na hivi. No. Just be you. Umeona? Yani kazi ni kazi. Mimi napiga kazi yote mwanangu. Umeona? Najenga genge sasa hivi. Kwa hiyo genge langu nitawaita mje mlizindue. Umeona? Kwa hiyo nafanya kazi ambayo nataka nimwambie shabiki kwamba usidharau kazi. Umeona? Yeah.
Okay, kupitia ukurasa wako wa Instagram pia ulipost video takriban 3 kuhusiana na cherehani zako na kuongea umeajiri watu pale wanafanya kazi, lakini pia kuna vitu ambavyo vinakukwamisha. Nini ambacho kinakukwamisha haujafika pale ambapo unataka kufika, na ni msaada gani ambao unahitaji zaidi kutoka labda serikalini au kwa mtu yeyote ambaye atajitolea aweze kusaidia ufike pale ambapo unataka kufika?
Unajua kwa nini katika posti yangu nilimtaja Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli? Nilimtaja kwa sababu nilikaa nikasema da, unajua mimi nimeuza Prado mwanangu. Nimeuza Prado yangu, nimeuza kiwanja changu, nyumba yangu ilikuwa imefika kwenye lenta, nimeuza ili kufungua kile kiwanda. Umeona? Lakini hakuna mtu anajua. Mimi ninapambana hivyo, napigana nini na nini mwenyewe, yani na haso kivyangu. Umeona? Kwa Kwa hiyo niliongea vile kwa kuwa naona kama like nilikuwa hii wiki iliyopita nilipata sana msukosuko wa wafanyakazi wangu, yani huyu anataka kodi, huyu anataka kodi, anataka kodi, umeona. Zile hela ambazo unawapa kila siku, sababu mimi nalipa wafanyakazi wangu kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kila siku ya Mungu 700,000, 600,000 lazima nitumie kutokana na wanashona wote, na kila siku lazima niwalipe mshahara, umeona. Kwa hiyo yani zile hela za kila siku mtu kama sio saver huwezi kusave. Umeelewa? Kwa hiyo kodi kodi huku na huku, umeelewa? Nikasema da, yani natamani yani Tanzania ijue yani the way mimi nilivyo na watu nyuma yangu, afu nyuma yangu watu wanavyonitegemea, umeona eh? Yani usichukulie poa, umeona. Kwa hiyo nikasema okay, kama na uwezo wa kuajiri watu 8 na wale watu 8 ni wababa wenye familia zao, wana watoto, wanawasomesha, wana nini na nini, umeona. Kwa hiyo kumbe mimi ni mmoja wapo yani ambaye na nini nasaidia Tanzania yangu, umeona. Kwa hiyo nilivyoweka ile proposal ni kwamba nimeona nikipokea simu nyingi sana. Yaani simu nyingi sana, wewe Dajaki, hauna darasa la nani la kufundisha cherehani hapo, tunataka na sisi umetuinspire sana, umeona. Mimi nimemaliza form 6 lakini sina kazi, nimemaliza form 4 lakini sina kazi. Lakini nakuona yani wewe unashona lakini fresh tu na bado ni superstar sijui na nini. Nikasema aha, kumbe hii inawaingia kichwani. Okay, nitafanyaje? Basi hapa inabidi niwe na mashine nyingine niweze kuongeza walimu yani ambao ni mafundi pia cherehani, niweze kuleta ajira kwa vijana ambao hawana kazi. Kwa hiyo nikaona ni moja wapo ambao naweza nikaiongea. Unajua ni caption tu, lakini you never know, rais bwana anaweza kaniona lile ombi langu akaona kabisa kwamba okay, kumbe huyu mtoto anafaa kusaidiwa kitu fulani na kuwasimamia wenzie, tukaongeza ajira Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilimaanisha.
Okay, na mpaka sasa hivi ushapokea labda msaada wote kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kazi na wewe, labda kuongezea kitu hivi kwenye biashara yako?
Msaada hakuna ndugu yangu. Hakuna msaada wowote. Hakuna msaada wowote, unapambana tu wenyewe yani. Ukinunua material, unanunua material, yani unanunua kitu, unashona afu hujui kama utapata wateja. Umeona? Kwa hiyo unakazana, inabidi wewe ndio sasa ujitoe akili insta yani. Uchukue video, unacheza, sijui unafanya nini, labda hata mteja atapenda, anaagiza fresh. Faida 20,000, 30,000 sio mbaya, kwa sababu mimi sina bei, yani sio sina zile bei za kisuperstar. Sasa mimi wateja wangu wengi maskini, wachache tu ndo maboss lady, maboss madame nini, lakini wengi wao ni maskini wenzangu. Kwa hiyo inabidi bei ziwe ya doado.
Pia tumeona unafanya kazi na mastaa au watu wa nje sana kuliko watu wa ndani, kwamba hawasupport kazi zako au inakuwaje?
Wanasupport. Wanasupport. Wema alinunua kwangu, Aunty Ezekiel, Irene, Luldiva, Ambalulu, Gigmane, umeona, Jokate, umeelewa eh? Yeah, wana support, yani wana support sasa hivi. Sasa sijui zile interview zangu nazo zilichangia changia kwa sababu nilikuwa nalalamika kwamba yani mastaa mni support nini, umeona. Kwa hiyo yani kiukweli sasa hivi wananisupport sana, yani mpaka nafarijika na furahi, umeona? Yeah, kwa hiyo nafikiri wataendelea kusupport kwa sababu nafanya fair, yani sina bei za vile yani. Afu vitu vyangu unique. Namshukuru Mungu kwamba nimepewa kipaji cha kudesign mwenyewe, siigi. Ndo kama unaona naweza nikadesign kitu leo, kavaa Cardi B, kavaa nani Rihanna. Kwa hiyo nafurahi.
Kumekuwa pia kuna ule wivu fulani hivi ambao unatokeaga, ule labda kwa sababu mtu fulani ameshafanikiwa watu wanakunja na nini. Uje kukutana na issue kama hizo?
Sijawahi kukutana navyo, lakini mimi natamanigi pia nikutane navyo kwa sababu mimi ukikunja naendelea yani kupambana, afu yani napambana kweli kweli yani ili uone. Kwa sababu mimi sasa hivi nikiapia sehemu yoyote, ili si shati kama la kununua lakini nimeshona. Umeelewa? Yani nikiapia sehemu yoyote mimi lazima nivae nguo yangu. Wewe umind uchambe, lakini mimi ndo nishavaa sasa collection yangu, nasemaje? Umeona? Wewe sifia, chamba, kunja, lakini mimi ndo hivyo hivyo nakazana. Umeelewa? Yeah.
Okay, juzi kati kwenye mitandao ya kijamii kuli trend video behind the scene ya Harmonize na akiwa anahadisia tukio ambalo pia tulishai kukuuliza kuhusiana na issue hiyo hapo, tukio kuhusiana na Sarah kupost screenshot za message zako ulikuwa una chat naye na vitu kama hivyo. Kwa mara ya kwanza unaiona ile video, nafikiri ulipita kwenye Explorer kwa sababu hujamfollow pia Harmonize, umewahi kufunguka hilo. Ulipokea vipi issue hiyo hapo au uliaddress vipi?
Nilitumiwa sana DM. Nilitumiwa sana DM. Unajua mi na hasira sana za karibu. Alafu sasa nimekuja kugundua kwamba hasira zangu ni faida kwake. Umeelewa? Watu walikuwa wakiniambia kwamba huyu anataka booster, booster. Sasa nasema anataka booster vipi?
Kama BUSTA labda alitakaga zamani, umeelewa, ambao kashalipata na sasa hivi anafanya kazi zake, mbona zinasikika tu fresh. Kama bado anataka BUSTA kupitia kwangu, basi utakuwa ushamba. Kwa hiyo alivyoniambia vile, mimi nawashushua watu, yani kwamba nakanusha kwamba umeona. Kwa hiyo nakanusha na wachamba watu, yani kwamba da, acheni bwana, yani hawezi kutaka BUSTA, mbona kazi zake zinafanya vizuri nini, kwa nini atake BUSTA? Ah, huyo BUSTA tu, wala usimjibu wala nini. Kama mimi kujibu nilikuwa najibu zamani, lakini sasa hivi siwezi kujibu kwa sababu yani nimegundua kwamba okay, nikijibu napoteza tu muda wangu zaidi tu, labda ni concentrate kwenye nini, kwenye kazi zangu, kwenye cherehani zangu. Lakini bwana, kesho yake kweli bwana kaachia video. Kwa hiyo nikapata akili kwamba okay, kumbe watu labda watu yani wanatujua zaidi kuliko sisi tunavyowajua, umenielewa? Kwa hiyo nika bullshit na nikajipa nini, yani nikapata kichwa nikasema da, kumbe bado unahitaji sana BUSTA langu. Kwa hiyo nimemdharau tu, umeona? Mimi kama mtu unaweza ukakaa ukajipa action afu ukachukuliwa ili mradi unitaje tu, si unataka BUSTA babu?
Wolper, bado kwa swali lako moja. Ulikuja pia kwenye Instagram ukaandika ujumbe fulani wa Kiingereza ambao moja kwa moja ulionekana kwamba umemlenga Harmonize. Hii pia imekaa vipi? Ni zile hasira ambazo umezizungumza au?
Mimi siwezi kumlenga yule. Siwezi.
Pia kuna trend issue ya Harmonize kuchukuliwa msichana wake na Mwarabu Fighter. Nafikiri pia umeiona hiyo issue. Kwako una comment gani kuhusiana na issue hiyo?
Yaani vipi?
Harmonize, kuna trend kwamba Harmonize amechukuliwa mpenzi wake na Mwarabu Fighter. Wewe una comment gani kuhusiana na hiyo? Ulivyoona ulipokea vipi na
Du. Hiyo mbona exclusive kabisa, mimi sijaisikia. Lakini fresh, yule dem si mlezi wa wana. Labda akachoka kumlea mwana anamchukua mwana mwingine. Fresh tu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.